Na ikiwa ni zaidi ya mwaka mmoja toka tusikie Young Killer Msodoki afanye tena kazi na iliyokuwa lebo yake ya Classic Sound iliyokuwa chini ya Mona Gangstar, leo mshikaji wetu Stamina ameamua kutuchana kwa kile ambacho anachokiamini sababu ya kutohit kwa ngoma za Young Killer alizotoa baada ya kuachana na Mona.
Ameachia vibao zaidi ya vitano lakini havipiki kama vile vya kwanza. Nahisi anatakiwa tu kuwa positive sasa hivi. Sasa hivi aanze kuangalia alikosea wapi. Moja kati ya vitu vipo. Hivyo vitu vipo. Unajua kuna watu hawazionagi. Tunaangaliaga tu kwenye movie nini, neno kazi, laana mbaya sana. Hamna laana mbaya kama ya mdomo. Mimi nadhani hata kama mtu uliachana naye for good, lakini kama yeye mwenyewe bado ana ile tunaita ya nini inferiority, bado kuna kitu anacho moyoni ambacho kinamzuia yeye aweze kufungua moyo wake yeye kwa chochote cha kwako. Tunadanganyana zile, mbona mimi bifu yangu na fulani mbona zishaisha zile, lakini mlimaliza tu yule bwana wa peace mwanangu fresh bwana tusimaina, lakini mtu kuna vitu akivikumbuka vinamrudisha kwenye machungu. Kwa hiyo cha kwanza inabidi ajue alipokosea. Sijui mimi sijui, nadhani kama naona kama sisemei vibaya, lakini naona kama Mona alikuwa naye ana mchango mkubwa kwa Young Killer. Hiyo sisemi kimajungu. Naona kwa sababu vibao vilivyoanza kutoka nje na Mona sasa ndio vimeleta hayo yote. Lakini vile ambavyo vilikuwa ndani ya Mona nadhani vilikuwa vinafanya mzuri. Nadhani Mona alikuwa na mshape labda kwa sasa hivi pia dogo anaweza akawa labda kwa sababu si unajua bwana umri unaenda, labda naye sasa hivi amekua sasa. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ninavyoona kuna asilimia hizo pia za yeye akirudi kwa Mona unaweza kuna nahisi kama kuna blessings zitafunguka. Nahisi tu hicho kitu. Nahisi kama kuna blessing na unajua hizi kazi zina chemistry bwana. Kuna mtu unajua ukiwa naye kwa muda mrefu mmefanya kazi nyingi unakuwa una bond naye. Kwa hiyo hata kazi zinavotoka yeye akifurahia na wewe umefurahia na wote mmefurahia, mmefanya kitu perfect kinaenda pia.